Hili swala la kutunza uumbaji ni la muhimu sana kwa sababu ni kazi tuliyoachiwa na Mungu. Alipoumba alimkabidhi mwanadamu kuendeleza uumbaji, na sisi tunapaswa kuendeleza uumbaji. Katika shule yetu ya Angaza tunashukuru kwa ajili ya jambo hili. Leo tunashukuru sana kitengo cha KKKT ambacho makao makuu ambao umetuletea miti ili tuweze kuotesha katika mazingira yetu. Tunawashukuru sana kwa sababu mmetuongezea miti. Eneo letu lina miti kiasi fulani, lakini miti siku zote haitoshi, na swala la kuotesha miti ni la kila siku kwa ajili ya vizazi na vizazi na vizazi. Tunaahidi kwamba tutaitunza miti hii vizuri, sio yani kwa kupitia wanafunzi wenyewe, na lengo likiwa ni kutunza ile miti, lakini papo hapo wapate kujifunza.
Tumeweza kupata msaada wa miti 300 ambayo tumeipanda katika eneo la Mshikamano. Kwa kweli tumefurahi sana. Yaani ni kitu ambacho kweli kimetupa hamasa kubwa, kwa sababu miti ni uhai, tunatunza mazingira ambayo ni uhai, na miti ina faida nyingi sana. Na nikiangalia miti ambayo tumeletewa kwa kweli itatuletea kivuli cha kutosha, kijani cha kutosha, na mazingira yetu tayari yana miti mingi tu. Kwa hiyo tukiongeza na hii 300 tuliopewa leo na tuliootesha siku ya leo, kwa kweli mazingira yetu yatakuwa mfano.
Ikiwepo miti ya kutosha ni kama mapafu kwa dunia ya kuvuta hewa chafu na kutupa hewa nzuri, na sisi wanadamu tunahitaji hewa nzuri. Kwa hiyo miti hii ni zoezi hili ni zuri, na naamini likifanyika kwa upana zaidi, nchi yetu inaweza ikawa mahali pazuri kwa kuwa na miti mingi, na ikiweza kutunzwa vizuri na kukaa vizuri, tunakuwa na miti mingi na mazingira yetu yataboreka. Kipekee ninashukuru sana kanisa kwamba leo wamenipatia miti ni 300 na zaidi. Kwa hesabu ya haraka haraka niliyoangalia, pata miti kama 300 na zaidi. Miti hii nitaipanda, itakuwa ni faida kubwa, lakini tutaitumia kwa kazi mbalimbali. Mimi ninawashukuru sana kanisa, nashukuru sana uongozi wa kanisa kwa jinsi ambavyo wamebuni mkakati huu wa kuhakikisha kwamba vituo vyake vinawekewa uwezo wa kupanda miti.
Kinachoharibu mazingira ni kwa mfano viwanda. Inaweza kuharibu hewa angani au kutoa moshi mwingi sana. Uharibifu mwingine ni kukata miti. Tunakosa vitu vingi sana kama hewa safi inatuepusha, tunakosa pia, tunapata madhara ya magonjwa.
Mimi naona faida kubwa sana kwa sababu miti tuliopanda tutajipatia kivuli. Pia baadhi ya miti yetu tuliopanda kuna baadhi ya miti ambayo ni dawa pia. Kinachotakiwa kifanyike ni sisi tuwasii wale ambao wanaharibu mazingira au wale ambao wanaona hamna faida, tuwape elimu ili waweze kuona faida ya kupanda miti.
Usipopanda miti katika jamii yako au katika mazingira yako, utashindwa kupata mvua nzuri au mvua za wakati, kwa maana miti ndio inatusaidia si upatikanaji wa mvua. Lakini pia miti hiyo hiyo inatusaidia kuzuia labda vimbunga vikali au upepo mkubwa unapokuja karibu na makazi ya watu. So kama una miti, ina maana itakuwa ni ngumu ule upepo mkubwa kuweza kuzuia. Lakini pia miti ina umuhimu mwingine, au na usipoweza kupanda miti karibu na mazingira yako, ina maana haupendezeshi mazingira. Na lengo kubwa la upandaji wa miti ni pia ni kupendezesha mazingira ambayo unaishi mtu.